Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kutoa tuzo yake moja kwenda kwa Diamond Platnumz, na anasema amefanya hivyo kwa sababu hawezi kuona kijana wake ambaye amemlea kwenye usiku wa tuzo amepata tuzo tatu, yani Harmonize kapata tuzo tatu alafu baba yake, bosi wake au mtu ambaye amemlea akamleta kuwa Harmonize, yeye akapata tuzo moja. Kwa akasema kwamba inabidi atoe tuzo moja kwenda kwa Diamond Platnumz ili kubalance kwamba yeye apate mbili na Diamond Platnumz apate mbili. Ni bwana, story iko hivi. Jana ilikuwa ni usiku wa tuzo ambapo Harmonize aliweza kushinda tuzo tatu na ikiwemo tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka, lakini vile vile tuzo ya mtumbuizaji. Sasa Harmonize akaona hapana bwana, tuzo tatu zote alafu Diamond Platnumz amechukua tuzo moja, akasema hivi.
Serikali yangu kwa maandalizi mazuri, umetuweka pamoja kama vijana, lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuidedicate tunzo to my brother, kwa sababu isingependeza kwenye usiku wa kihistoria kama huu tuzo za Tanzania zinarudi, alafu ionekane Harmonize ameshinda tuzo tatu mkononi, alafu Diamond hajashinda, ametunzo moja tu. So this one is for you, my brother. I just want to give you this one.
Unaona, sasa Harmonize baada ya kuweza kufanya hicho kitu, naona kidogo maoni ya watu ni mengi kweli kweli, ni mengi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema eti haitakuwa vyema, mimi nimeshinda tuzo tatu alafu Diamond kashinda moja, kwani alishiriki kwenye hizo tuzo? Diamond kapewa tuzo ya heshima, urekebishe kauli yako bana. Allah, kwani angekubali kushiriki hizo tuzo ungeramba hata moja wewe, Makonde. Haya bwana. Mwingine sasa kwamba kuna haja gani ya kutoa speech ndefu hivyo? Kwa sababu kwamba huyu jamaa anadharau sana aisee. Kwa sababu kwamba tuzo aliyopewa Diamond Platnumz jana ya heshima ni tuzo kubwa sana kuliko hata hiyo uliyompa. Ni icon wa Bongo Flava. Kwa sababu kwamba hata hivyo yeye hakupeleka papers za kuomba kuingia katika hizo tuzo. So heshima ya Mondi ni ya kipekee, hayupo na amepata. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo anajinadi kupata tatu alafu Mondi moja. Sasa kwamba alichokisahau ni kwamba mwenzie hajashiriki ila kapata ya heshima. Mwingine anasema kwamba shobo zinakuja baada ya kugundua tuzo ya heshima ya Simba ni tofauti na hizo zao. Sasa kwamba safi sana, hiyo ndo heshima. Unapata wapi ujasiri wa kutupa chakula wakati jirani yako ana njaa? Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila anachekesha, sio kusikitisha. Anasema mwacheni tu, hakuna namna. Kwa sababu kwamba sasa ameshinda moja au amepewa moja, Diamond ashinde tuzo, kwani alikuwa anashindana na nani? Mwingine akasema kwamba hebu waambie, maana hana wa kushindana naye. Kweli hapa aliwaacha tu wale wadogo zake waweze kushindana wenyewe. Sasa kwamba huyu jinga hajui kama wameona Diamond anastahili hata kushindania hivyo vituzo, kawaachia kwamba hakustahili hata kushindania hizo tuzo, kawaachia wao watoto ndo washindane na wapewe wao. Yeye kapewa tuzo ya heshima, wala asingejiongeresha sana hapo. So watu wanaona ni kama vile Harmonize weza kukosea kwa sababu wanadai kwamba tuzo ya heshima aliyopewa Diamond Platnumz inaweza ikawa ni kubwa kuliko hizo za kwao ambazo wamepewa hapo. Unaona, kwa ndio maana wanasema Harmonize bwana hapaswi hata kusema kwamba mimi nimepata tuzo tatu, yeye amepata tuzo moja, kwa sababu pia hakuwa anashindana, yani hakuwa katika kuwania tuzo hizo, au sio? Huyo mwingine akaja akasema kwamba Diamond Platnumz angeamua kushiriki asingepata hata moja, kenge huyo. Lakini you never know, you never know bwana. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba akipokea ya heshima na ya kutunukiwa atapokea pia.
Makonde sio mtu mjue. Huyu mwingine anasema kwamba huyo nimemuelewa. Anasema Diamond Platnumz kama atapokea ile tuzo ya heshima aliyopewa, basi atapewa pia atapokea pia ya Harmonize ambayo amemtunuku. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamani, Mondi wetu si wampe tuzo moja tu, au kwamba Mondi wetu si wamempa tuzo moja tu, sasa na ya Konde Boy zinakuwa mbili. Huyu mwingine akasema kwamba da, hivi anajua kabisa tuzo ya heshima wanapata watu gani? Au anaongea tu kuwa kapata tuzo moja? Aache bangi. Anasema rais wa nchi kapewa tuzo yenye thamani sawa na ya Mondi. Wewe Makonde, hebu jistukie basi. So anasema hata rais wa nchi, kwa sababu pia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ameweza kupata pia tuzo ya heshima kwa sababu ya kurejesha tena mambo ya tuzo. Kwa hiyo huyu hapa anasema hata rais pia akapata tuzo ya heshima kama ambayo yenye thamani sawa na ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mzee Harmonize, mzazi ni mzazi baba. Anasema kwamba hongera sana kwa kulitambua hilo. What if kipindi kile Diamond Platnumz asinge kupokelea simu zako na kuwa tayari kukusaidia, ungekuwa wapi sasa? Anasema kwamba kumbuka aliyekufanikisha katika maisha yako ni Diamond Platnumz. Anasema ni sawa na vile mzazi kakuzaa alafu nasema mchawi, mzazi akosei. Anasema mzee, be humble, the universe ndivyo ilivyo. Ukijiweka juu na ukiwa mtu ambaye si wa shukurani, lazima ushuke tu. Anasema kwamba hatukuombei mabaya kaka, ila you need to fix this. Anasema inabidi bwana uende ukamalize bifu lako pamoja na msanii mwenzako ambaye ni Diamond Platnumz. Anasema kwamba afadhali hata ya Harmorapa, huyu Makonde anatukiki tu akipuuzi sana. Huyu jamaa kwamba huyu jamaa mioshi imezidi kichwani. Eti inabidi aende akapime. Anasema kwa sababu inakuwaga na madhara ya kiwango fulani hivi kikubwa sana. Angejua kuwa Diamond Platnumz amepokea tuzo kupita tuzo zote katika upande wa wasanii, sidhani kama angethubutu kukenua mdomo wake hapo. Diamond Platnumz, wewe ni zaidi ya almasi. Anasema Afrika kwa sasa inajivunia sana kuwa na wewe. Level uliopo sasa hivi thamani yako ni kwamba Diamond ni mmoja, Diamond mmoja tu ni sawa na wasanii wote wa Tanzania. Haya bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.